Hello, sasa.
Poa sana, mambo?
Poa, Aki, uko aje?
God have mercy upon us.
Niko poa, unanipigia tu nikitoka shule, ndo niko kwa njia.
Oh, ndio umetoka shule.
Eh, ndo natoka. Nimetoka mapema leo, si unajua leo ni Friday.
Oh, mnatokaga mapema.
Ah, tunatokanga hapo 5:30 kila siku, lakini leo nimetoka mapema. Jana nilikuwa mgonjwa hata sikukwambia.
Oh, Aki, acha hata story mingi. Mi niko na stress Aki. Wa?
Uko na stress?
Eh, hata nilikuwa nataka kukuambia jana, hata ni vile tu nilikuwa nimelemewa tu. Nilishinda tu nimelala hata singekuambia.
Stress ya nini hiyo hujaniambia? Si ungeni text.
Sinakwambia nilishindwa. Jana tu nimekuwa nikilala hata singesema. Sasa hata ndio at least leo nimepata kanguvu kidogo, nikaamua tu nikuambia Aki. Wa, hata sijaambia mamu.
Nini mbaya?
Oh,
Nini mbaya? Kwani Sama amekufanyia nini?
hakuna kitu amefanya.
Eh? Nini mbaya?
Imagine nilikuwa nimepima pregnancy test jana, hiyo jana,
Usiniambie uko na mimba ingine.
na ni hivyo aki, imagine nikapata tena niko na mimba na hata mtu huyo hajatana hata 2 months aki, hata sijui vile ilifanyika.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Imagine niko serious, mi hata nimeshindwa nitafanya nini aki, mtoi bado hata ni mdogo.
Ah ah, hebu acha.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Hello guys, this is Sammy Family 254.
Yes guys, na kama kawaida we are back again with another interesting video. Yo guys, hii ya leo msikose.
Yes, very very interesting video.
It's very fun, it's very fun. Yeah guys, so we are sorry for today, but we have a prank for our friends.
Yeah. Mm. Yes.
Like tuko na simu and we will be pranking them like we've conceived something of that sort, like we are finding out like we are pregnant again for the second time and our baby is barely 2 months.
Yes. Ah, yes. So it's like how many people are we going to contact?
I think we are going to contact about 5 people.
Yes. Wewe unapigia wako, mimi nipigie wangu.
3, then you have some 2.
Tuone, then we see on their reactions. Ndio?
Okay guys, we are sorry, but it has to go like this.
Unataka? Mm.
Yeah, I think that's what you have for today, Hama.
So I think this is just the introduction. Alafu we'll sit down. We start making our calls, si ndio?
And we call them. Yeah. So guys, blah blah blah, aki I'm tense.
Ehe, blah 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 blah. Eh, nini nini, si ndio? Eh.
Nitafanya aje? I've messed up my life.
Mm. Yes.
Such thoughts, guys.
Anyway, guys, take a look on this. This is a very, very hot one.
Very interesting. Yeah, guys. And remember to subscribe, like, share, and comment. To our returning subscribers, thank you so much.
For those, yes.
If you are new here, keep it locked.
Ah, true.
Yeah.
Let's go. Okay.
Yo, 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 guys, I'm tensed.
Yeah.
Babe, tuanze na nani? Tuanze na Alphonse.
Ah, anza na Alphonse tumpigie.
Oh my God, I'm tensed. Like, hata sijui naenda kumwambia nini.
Eh,
You guys pray for me. I don't know what I'm going to tell her actually. Let me start with my sister.
yes. Mm.
Nione her reaction towards this message.
Umpigie usikie anasema aje, si ndio?
Yeah, sure.
Yeah, because najua definitely watasema it's too early though.
It's too early.
Eh, yes.
Why did you do that? Kwani haukupata precautions, something of that sort?
So the moment unamcall, I think mi naweza kuwa hata behind the camera alafu nishike mtoi.
Sawa sawa.
Unasikia mtoi pia ndio huyo ashaamka nini nini.
Okay guys, let's see how it goes.
Yes.
Acha shike mtoto, then we continue with our video.
Haya. Eh, okay.
Yeah. So I start with calling her. Nianze nimpigie Alphonse.
Yes. Mpigie Alphonse kwanza.
So guys, let me call her and see how it goes. Sijui atanichukulia aje, but let us just give it a try.
Eh.
Yeah. Oh my God. This is so mad of us. What? She'll be on loudspeaker so that mnaweza sikia reaction yake towards these guys.
Mm. Si ndio?
Yeah. The phone is ringing. I think you can hear. Inalia. Si ashike.
Hello.
Hello, sasa.
Poa sana, mambo?
Poa, Aki, uko aje?
God have mercy upon us.
Niko poa, unanipigia tu nikitoka shule, ndo niko kwa njia.
Oh, ndio umetoka shule.
Eh, ndo natoka. Nimetoka mapema leo, si unajua leo ni Friday.
Oh, mnatokaga mapema.
Tunatokanga hapo 5:30 kila siku lakini leo nimetoka mapema. Jana nilikuwa mgonjwa hata sikukwambia.
Oh, aki acha hata story mingi. Mi niko na stress aki. Wa?
Uko na stress?
Eh, hata nilikuwa nataka kukuambia jana, hata ni vile tu nilikuwa nimelemewa tu. Nilishinda tu nimelala hata singekuambia.
Stress ya nini hiyo hujaniambia? Si ungeni text?
Sinakwambia nilishindwa. Jana tu nimekuwa nikilala hata singesema. Sasa hata ndio at least leo nimepata kanguvu kidogo, nikaamua tu nikuambia haki. Wa, hata sijaambia mamu.
Nini mbaya?
Ah?
Nini mbaya? Kwani Sama amekufanyia nini?
Hakuna kitu amefanya.
Ah, nini mbaya?
Imagine nilikuwa nimepima pregnancy test jana, hiyo jana.
Usiniambie uko na mimba ingine.
Na ni hivyo haki, imagine nikapata tena niko na mimba na hata mtu huyo hajatana hata 2 months haki. Hata sijui vile ilifanyika.
You get it?
We, we, guy, hebu kuwa serious.
If you don't get it, forget about it.
Imagine niko serious. Mi hata nimeshindwa nitafanya nini haki. Mtoi bado hata ni mdogo.
Ah, ah, hebu acha mchezo, kuwa serious.
Sikujua kitu naendelea. Sinakwambia mi nilipima jana nikajipata niko nayo imechora lines mbili.
Aje, umepima ama umeenda hosi?
Nimepima.
Guy, alafu Sama anasema aje?
Hata yeye mwenyewe ameshtuka, hata juu tutafanya aje haki.
Na umeambia mama?
Sijamwambia, sinakwambia hata nimeogopa kumshow. Nitaanzaje kumwambia haki?
Guy, lakini hata nyinyi, hiyo si ni negligence.
Haki si negligence.
Hamkufunzwa, hamkuenda shule.
Tulifunzwa, lakini si unajua hizi vitu fanyikaga tu unashtukia tu haki.
Aki msikuwe mnani prank.
Si prank, sasa tutakuprank kwa kitu kama hiyo kweli? Prank si kitu kama hiyo.
Guy, so utadu?
Hiyo imekuwa serious haki, usiseme eti ni prank. Hii imeshinda kukuwa prank.
Okay, mi niko hapa kukusaidia. Niseme mnataka aje basi?
Sasa mi sijui nitafanya aje. Nime nimeishiwa.
Si ungekosa kumwambia kwanza, ungekuja uniambie kwanza before umwambie, ndio tuone kitu tunafanya sisi. Juu sasa,
Hapana, yeye lazima ajue, si yeye ndio mwenye mimba, lazima kajue.
God have mercy upon us.
lakini sasa utadu, si Bentley hata hajafikisha 2 months.
Ndio anafikisha 2 months next week haki. Sasa hizi ni blunder gani nimefanya haki? Maisha yangu inakuwa aje sasa haki?
Guy, guy, hey. Unajua venye umenishtua
Hata vile nitaambia mama haki, nitamwambia aje uoe haki?
guy, ama
Sasa nichukulia mjinga.
ama si mnipe Bentley alafu mbaki na huyo mwingine.
Eh, eti nikupe Bentley.
Eh, mbaki na huyo mwingine mwenye atakuja juu mimba si mbaya, ni venye sasa watu watakuwa naona huko nje ni kama mjasoma shuali.
Si ndio nasema hii aibu yote haki, mimi nitajificha haki ya haki.
Watu wataona tu ni kama sijui mtoto hata hajafikisha 2 months. Kwani si mngengoja tu upone? Umepona hata kweli?
Si nimepona, ilikuwa tu kujaribu haki.
Nyinyi mko na mcheza sama kwa wapi?
Ako tu hapa hata.
Sasa yeye anasema nini juu ya hiyo mambo?
Yeye ndiye hata ameshtuka hata kunishinda haki. Sasa tumeamua tu tukuambie juu wewe ni kama sister yangu tu family tu.
Guy,
Sasa mimi nitashare out na nani?
guy. Na venye uliteseka last time venye leba ilikugonga. Tena unataka na unajua venye hata hiyo first time mama alikuwa na stress.
Wa mi hata sijui nitamwambia ama wewe utampigia umwambie vile ilifanyika huko juu mi hata naaibika kumshow haki.
Nipigie nani?
Si upigie mama umwambie.
Ulikuwa na nyinyi hiyo time?
Wewe mpigie tu haki. Mi sasa nimeshindwa.
Hebu mwache kunichezea. Unaona venye ulimpigia ukimwambia hiyo ya kwanza, ndio venye tu umpigie umwambie juu saa mimi siwezi.
Haki sasa mbona unakuwa si wewe pia utakuwa kwa hiyo ngori siku moja na utanihitaji. Sasa hizo ni gani?
Nitakuwa kwa hiyo ngori, lakini saa hii hapana, sina mtu, sina bwana. Sasa saa hizi toa.
Eh, surely mbona unakuwa hivyo?
But mko serious ukweli ukweli ukweli, mko serious?
Imagine siwezi kukuprank kwa kitu kama hii. Si nakwambia jana nimekuwa stressed hapa like the whole day, hata sijaamini haki.
Sasa nitaamini aje? Nitaamini aje? Utanitumia hiyo kitu kwa WhatsApp?
Oh, na hata si eti nitakutumia, nimekutumia hapo uone ndio uamini. Nimekutumia hapo hiyo kitu nini WhatsApp.
Unajua hata nimekuwa nikitembea, nimetoka shule, hata nimekosa nguvu ya kutembea, nimesimama tu juu umenishtua.
Sawa. Sasa kama wewe unadhani nakudanganya haki, uangalie hapo WhatsApp. Haki sijui nitafanya aje. Mi hata kukula haki ya nani imenishinda haki. Wa mi sijui maisha yangu inakuwa aje.
Hebu acha nifike, sina bundles. Unajua nimekuwa nikitumia wifi, sina bundles, nimekuwa nikitumia wifi. Acha nifike kwa nyumba ninunue bundles alafu nione kwanza ndo nikupigie.
Uone kwanza ndio unipigie.
Eh, lakini nyinyi msikuwe na stress. Si mtoto ni baraka na Mungu ndiye ameleta.
Sasa mtoto ni baraka?
Amejua reason mbona amekuja hivyo haraka.
Hapana, hii imezidi, hii ni aibu hii.
Ni aibu, lakini saa isha happen. Hamwezi reverse the act, isha happen. Sasa unajua ni
Ni prank aki, tulikuwa tunakuchezea.
Ni uongo, uongo.
Ni prank.
Guys,
Sasa ulikuwa umeamini, sio hata kama tuko wajinga aje.
nitawapiga.
Tunaweza fanya blunder kama hii hata wewe ukifikiria.
Nilikuwa nishashtuka.
Oi, pole aki, ilikuwa tu prank.
Guys, mtanilipa, mtanilipa.
Eh, hiyo ingekuwa mbaya.
Guys, sawa tu, sawa tu.
Aya, ni prank lakini si ukweli. Usishoki na mam.
Sawa, tutaongea.
Haya.
Haki guys hapo.
So guys, that's how it has went down. Tuko chapter 1. Actually, that was my sister. I've called her.
Yes.
She was kind of happy. She was kind of, sijui could describe my emotions toward this, but venye naweza msoma, she was like surprised, hajaamini what has really happened.
Yes.
Yeah. Like that.
So I think we can also call ulisema yule ni best yako, si ndio?
She was like, naambia mom, and I'm like, mbona unamwambia akingoja kwanza, hii ni aibu. Oh my God.
Ah.
Okay, that's how it has went. I don't know. Unajaribu mtu wa pili.
Acha ni call. Acha ni call nani? Ni call Shem, si ndio?
Okay.
Haya. Acha ni call Shem sahi sahi tu. Ah.
Okay.
Nipatie mic.
Call him. Oh, nikupe mic. Call him, we see.
Hey, Shem Shem.
Yes, hello.
Ya mambo Shem.
Niko poa sana.
Habari za huko Kisumu?
Ah, Kisumu uko poa?
Eh,
Mvua ndio inanyesha nyesha bana. Sasa sijui kama huko pia mvua inanyesha.
huku pia naona kidogo kidogo lakini.
Oya.
Na mazee niko na sijui niseme bad news ama sijui niseme good news hii.
Bad news tena. Bad news tena ndugu yangu sahi.
Yaani imagine, eh?
Shida ni gani kwani?
Tunajua sasa kuna vile tu madamu wa kwangu alikuwa na feel feel, eh? Tangu last week nini nini. Sasa tukasema nini eh?
Kwani ni mgonjwa?
God have mercy upon us.
Ni mgonjwa kwani?
Ah, si mgonjwa though but ni kama mgonjwa yani. Sasa ilikuwa sasa yani tukaenda hosi, eh?
Eh. Mkaenda hosi?
Imagine bwana ati amepima ball akapata, umepima pregnancy akapata ako positive bwana. Eh?
Eh, buda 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 buda.
Na imagine na venye huu mtoto bado ni mdogo, imagine. Eh?
Kwani ulicheza aje msanii? Kwani shida ilikuwa gani?
Yani unajua, eh?
Eh.
Unajua sasa vitu zingine huwa hata huwezi elewa, unaona? Eh?
Iza jo bana. Na hii uchumi man, mimi kwanza mimi nikaukia mzee, mimi hata siwezi jaribu hiyo. But wewe ni kaa ni labda Mungu ni amekubless tu hivyo.
Eh.
Eh?
Lakini sasa blessings, hata kama ni blessings surely si Mungu angeni bless kwanza na GLE 4MATIC Mercedes jameni, badala ani eh?
Shukuru tu. Eh.
Maanake sasa ndio huyo tuko na mtoi mwingine ndio huyo sasa, eh?
Iza jo bana. Iza bana. Iza man.
Eh?
Mimi sahi bana, mimi hata sahi hata mmoja sahi siwezi jaribu. Juu najua hii uchumi jo.
Eh.
Ndapiga magoti chini nikiomba wasee pesa bana.
Eh.
Lakini bana kama ni hivyo bana, bana we congrats we congrats, lakini
Hakuna mambo ya congratulations hapa. Hapa kwanza nataka unitumie tu hiyo ama unikopeshe 3,000 hapa ni tuanze kununua manguo za mtoto mwingine.
siwezi kudanganya man. Labda tu anze kununua manguo. But si mtu mwingine ni mdogo bana.
Bana, huu bado ni mdogo bwana. Hmm? Eh?
Bana hiyo sasa tuseme ni mistake, but sidhani kama ni mistake bana.
Eh?
Ah, hiyo sidhani kama ni mistake. Iza jo, pole bana.
Manzi, hiyo ndio kenye imehappen. Yaani anakwambia hata niko na stress. Unajua hata leo sijaenda job.
Iza man. Unajua nimeshindwa hadi unanicall saa hii, kwani shida ni gani?
Mm. Imagine.
Iza bana.
Mm. Eh?
Iza jo.
Imekuwa serious kabisa. Eh?
Iza but tuko pamoja tu bado. So unajua maybe kesho inaweza kuwa fit.
Mm.
Ama man bwana, nitajaribu tu vile nitaweza.
Sawa sawa bro, but ndakushow mimi nikipata taka kitu ndakusukumia man.
Haina shida bana, but lakini wacha nikwambie. Imagine ni prank hiyo.
Sasa wewe acha bana. Acha bana. Ni prank msanii. Kwani ni gani? Shtua bana. Wewe.
Mazi nilikuwa ni prank bana, nilikuwa nakudanganya tu. Eh?
Iza, wewe umenishtua bana. Sasa nimesema bana, bana, ule best yangu man, iza bana. Bana umenishtua bana.
Haiwezi kuwa hivyo, haiwezi kuwa hivyo. Mimi ni mtu najielewa bwana.
Iza bana. Sasa hivi uchumi bana, unajua sasa inafaa upeleke vitu pole pole man.
Uchumi mbaya, uchumi mbaya.
Uchumi mbaya bana, mbio mbio bana manze.
Eh. Mm.
Bana, sawa sawa bro. Bana, sasa hivi bana at least unajua nilikuwa nishaanza kusema bana. Nishaanza kupiga mahesabu zingine za kukusaidia bana.
Anyway, haina noma bwana. Wewe kama mko poa, najua uko job, wewe chapa job tu.
Sawa sawa bro.
Sawa, thanks. Haya. Hey, guys, as usual sisi ni wanaume huwa hatushangai sana ama kushtuka sana, but at least amekuwa strong, amejaribu kuni advise on what to do. Eh? Unaona hata willing kunitumia 3,000 ya kwanza kununua nguo na ma shawls manini, eh? Ah. Anyway guys, this is the vlog, eh? So we still have two calls, eh? Wewe uko na call moja, you have two more.
I have two more to go.
Mimi niko na one more.
Yes, I have a friend. Yes, it was just joke.
Yes.
I think itakuwa imetosha tu.
So I think okay, let me just finish up with my people because I only had two guys to call, eh?
Okay.
Let me call this other guy.
Fine, fine. So guys, and the third patient.
Yeah, this is that patient.
Yeah.
Tumcall tusikie reactions zake, eh?
Please react to because this is not even easy by the way to carry it and carry it. You can't bear this.
Yes. Ndio.
Yeah.
Aha. Hello.
Yes, hello.
Yes, Freddy, mambo?
Ya, ni aje? Poa poa. Uko aje?
Tuko poa bwana, habari za huko?
Huku tuko poa, labda za kwenyu huko.
Huku pia ni job job tu kidogo kidogo tunang'ang'ana.
Ah,
Eh, bana, niko na shida fulani hapa nimeona ni share na wewe bana, unajua wewe ndio best wa nguvu.
aha, shida gani?
Eh, bana, sijui hii ndio good news, sijui ndio bad news, I don't know.
Aha.
Ati madam ameconceive.
Bring it on.
Unajua amekuwa akiwa mgonjwa mgonjwa.
Ah,
Sasa ati jana tukienda huko hospitali, eh?
yeah.
Sasa anapima pregnancy, anapata ni positive bwana.
Okay.
Eh?
Si ndio amejifungua juzi juzi?
Can you imagine bwana? Mtoi hata ndio huyo hajafikisha hata 3 months. Can you imagine? Hii tunaenda kuingia shimo gani? Eh?
Eh? Hii ni tricky.
Sijui hata naenda kuingia shimo gani bwana. Eh?
Lakini don't worry, God knows.
Eh.
Ah, sema mambo isha kuwa shwari tena.
Imagine. Eh? Hii hata si kukua shwari, hii ni mbaya.
But it's
Hii ni mambo imekuwa mbaya. Eh? Anyway, hii ni prank na kudanganya tu, nilikuwa nataka kukusalimia tu though. Eh?
Sasa.
Ni prank tu by the way.
Ah, ningeshangaa.
Bwana, hivyo sisi hatuwezi fanya hivyo bwana. Tunajielewa uchumi mbaya.
Yeah, lakini mtoto akikuja anakuja na sahani yake.
Mtoto hafai kukuja na sahani yake. Ni wewe utengeneze sahani yake kabla kuje.
Ah, hiyo ni kweli.
Anyway, mko poa job, eh?
Ah, tuko poa, tuko poa. Kazi tunachapa.
Haina shida, si pia tuko tu hapa.
Ah,
Tulikuwa tuna content nyingine hapa kidogo kidogo, ndio nikasema hata nikupigie nikuprank kidogo tu, tuna shoot.
okay. Ah, haina noma, haina mpambani tu. Naona mnaendelea vizuri.
Eh bwana, kidogo kidogo tu.
Lazima mfike hiyo ile almost 1,000.
Almost 1,000 bwana, na pia ukisikia mabeshte huko unawaambia wa subscribe to Sammy Family 254.
Ah, sawa sawa.
A road to 10,000 subscribers.
Alright.
Haya, thank you.
Tafika huko. Haya.
Haya. Hey guys, I think you've just heard by yourself. Jamaa ndio huyu ameongea ongea, though sisi wanaume nilikuambia as usual huwa tushtuki sana, lakini ndio huyo amenimotivate, hata anajaribu kututafutia subscribers hata huko Kisumu pia.
Anaambia watu to subscribe Sammy Family 254. What about you guys, eh? You can also share our link to any of your group or any of your friends. Unaweka hata status, eh? Huh? Sammy Family 254. Thank you guys. So baby girl, I think wewe unakuja next, si ndio?
Yeah. Yeah.
Uko na
Unajua zangu ni moto moto. Me, I have two more to go.
Unajua sasa nyinyi ni madem, huwa mnashtuka sana, unaona?
I know, I know. But I have two more to go. I think
You have two more to go. Acha tu ni come.
Two more to
Sasa mimi ndio nichukue mtoi sasa nikae nao.
Yeah, See how it goes.
Manake Baby boy pia ndiye ametuweka hapa nakuambia. Anataka kubebwa. Contigity.
Niwekelee microphone.
Say what you wanna say to me now.
Haya.
I wanna wake up with you in the morning. Something fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
So guys, my God, this thing is really funny. I feel like laughing. Oh my God.
Umesema uko na mangapi bado wawili?
But I have two more to go, guys. Let me try it out how it goes. Sijui nitapick nani kwa contact list yangu. Let me find out. Okay, I've known. Let us see how it goes. Let us see how it goes. Ni mtu ana clue, like unamshtua tu na something very stressing out. Let me try, let me try, let me try. Oh, guys, guys, I'm calling one of my friends. Let me see if the phone is ringing. Oh, not
Daisy,
Yeah, mama, sasa
Mia watch poa sana.
niambie uko aje?
Mi niko poa.
Aki Winfred, mi hata siko poa aki.
Kwa nini?
Aki nimelemewa. Imagine Winfred, aki ndio nimekupigia hata nishare na wewe tu kama friend aki. Wa.
Kwa nini?
Imagine Winfred, nimezaa tu juzi. Sasa unajua jana kujipima, imagine najipata niko na ball tena aki. Unaweza nisaidia aje aki?
Ah, hizo hormones ndio bado ziko active, set uko nayo.
Nimepima aki Winfred aki.
Hosi ama kwa nyumba?
Juu nimeenda DOC. Juu of late nimekuwa niki experience nini?
Nini yo?
Na feel kuchoka choka, na feel tu sina appetite. Sasa unajua nikashangaa ni nini? Aki kupima jana najipata tu imechora lines mbili aki.
Ah, mi najua ukijifungua hizo hormones huwa zinakuanga bado active for like about 6 months unless wafanye scan.
Lakini huwa inaonyesha kweli mtu ako hivyo lines mbili?
Scan Eh, juu bado zile hormones za mimba bado hazijaisha.
Hapana aki. Unajua vile niko stressed out, aki nitafanya aje aki? Wa.
Nikuulize, after ulijifungua kwani ulifanya something?
Eh.
Eh.
Si after kufikisha hiyo 6 weeks mtu anakuanga tu sawa, imagine.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Eh, najua mtu huwa anakuanga sawa. But kama una breastfeed full time hufai kuwa umeshika ball.
Eh. Sasa nitafanya aje aki? Si unajua hormones za si unajua hormones za watu pia ziko tofauti tofauti.
Hebu give it time. Ziko tofauti.
Eh, mtu
Ukibreastfeed huwa hufai, huwezi shika ball.
Walai, na basi mbona mi yangu imechora mbili? Unajua niko tensed. Wa, sijui nitafanya aje aki.
Hapana, hebu
Inaweza kuwa aje aki?
Relax kwanza.
Eh.
Hosi umefanya scan?
Nilienda tu nikapimwa mi nikatoka huko hata bila nguvu. Ndio nilikuwa na plan hii weekend niende tu hata waniscan aki. Nimeisha aki.
Enda uangalie scan, but I doubt kama ni ball.
Aki nimeisha nguvu aki, acha nikwambie. Sina tu hata nguvu. Wa.
Hapana, usitense, relax kwanza juu hiyo tension itafanya maziwa ipotee kwa matiti. So relax kwanza.
Sasa nitafanya aje aki?
Enda ufanye scan kwanza uconfirm, but I really doubt kama unaweza kuwa ni ball.
Alafu scanning naweza enda hata kesho.
Eh, unaweza fanya anytime.
Oh.
Alipima ball na mkojo ama na damu?
Alipima na mkojo, plus mi nikakuja nikapima na mkojo, ikatoka tu hivyo venye natoka.
Anaweza pima na damu pia.
Ya damu. Sasa nitaenda ya damu kesho aki.
Eh, na kama tena imetoka hivyo.
Aki mi sina nguvu aki, sijashare hata na mtu. Nimeona tu we ni close friend yangu, plus we pia vile umekuwa best yangu, hata tu ni unajua ni hii ni kitu huwezi ambia tu mtu yeyote aki.
Hauwezi anza tu kuambia mtu, but fanya aje?
Eh. Eh.
Enda kesho hosi, usiende the same hospital penye ulienda hiyo
Niende ingine tofauti.
Enda ingine tofauti, alafu useme unataka blood test ya ball.
Eh. Ya ball.
Sawa, acha basi nifanye hivi, kesho niende, alafu nikwambie vile kutaenda basi.
Sawa,
juu nimetense, aki siwezi hata fanya kitu. Unajua tu vile hii kitu ina nini, ina mind blow, like hata akili yako inakuwa sijui wapi aki.
Najua hata mi nilifeel hivyo time hiyo yangu ya pili, but sasa sahii unafaa tu relax. Itakuaffect na mtoto.
Oh.
Itapunguza production ya maziwa. Si mtoto bado ni mdogo?
Ni mdogo, ndio ako tu aki. Wa.
Haifai kuwa uko na ball. Mi sioni, I really doubt kama iko.
But unajua mi kitu inaniworry, hizi signs pia na experience. Wa, ni kama zile tu nilikuwa na experience wakati nilikuwa na ball. Sasa hiyo ndio inazidi kunishtua kabisa.
Hizo signs hazikujangi immediately.
Hapana, nimeanza tu kusikia kizunguzungu. Alafu unajua ile time ya mimba nilikuwa natamani tu ile lollipop. Imagine saa hii pia kila saa nasikia tu kuikula aki. Wa haki.
Enda ufanye hiyo test kwanza, alafu ikitoka the same, consult na daktari.
Oh. Wacha basi nifanye, wacha nifanye hivi. Kesho niende asubuhi alafu nitakupea feedback.
Sawa, lakini kitu ufanye sahii ni urelax kwanza.
Itabidi nimerelax aki. Wa, nasikia tu nimeishiwa.
Lazimishe tu relax.
Ni prank. Oh my God, beshte yangu. Sijui amejam ama ni nini amekata simu. Why, hebu acha nimpigie. Wa guys, amejam amekata ama ni mimi nimekata nikicheka?
I think.
Guys.
Hello.
Hello.
Abro chwadi.
Wewe nilikuwa nakuprank aki, pole.
Abro chwadi.
Sasa umefunga simu aki. Aki usikasirike, ilikuwa prank aki.
Mko watu wangapi hapo?
Tuko tu watu wawili aki.
Hauworry.
Pole, tuna shoot, pole. Sorry, sorry.
Umefanya nimepanic.
Aki. Aki pole, pole aki. Ni prank aki. Usichukulie serious.
Hey, ni sawa tu, acha niende nikunywe kwanza maji.
Ai, sawa sawa aki. Oh my God. Guys, that was real. Ameshtuka mpaka after kusikia tu ni prank, amefunga simu kwanza, amekata call, ndo tena nimcall nisikie feedback yake. She's really scared na ananiambia like, "What? Mungu wangu, what will we do?" That was so, so real, guys. I don't know, naenda kwa mtu wa tatu. I think it will be the last person. Yeah, let me try out. Let me try out. Try out. This is actually my cousin, babe. Let me try out to shoot too, because I think the video imekuwa sawa. Let us see what she'll say. Person, let me try out how it goes.
Hey, mrembo.
Hello, sasa.
Poa.
Uko aje mama?
Niko poa sana, na wewe?
Aki Beryl, mi siko poa wa.
Mbona?
Nimekuwa msick tangu jana. Unaona jana vile tulikuwa tunaongea, ni juzi, si jana. Nimekuwa tu msick. Sasa naona tu saa hii naendelea endelea. Sasa nilienda hosi. Sasa kuenda hosi, imagine wakanipima hizo test zote. Imagine Beryl, tena wananiambia eti nimeconceive, niko na mimba ingine aki.
Nani, si donge mano miyo ang'isi nini cha? Donge mano miyo ang'isi chieng' cha niya? Ukinini, ukimaliza tu hivi na uende Family planning. Dong nang'isi, si nilikwambia?
Hadi vile tu sasa sikuwa nimemake mind yangu ako Beryl, niko na stress aki. Aki nitajitoa aje kwa hii ngori aki? Mtoi bado ni mdogo.
Afanya hivi.
Ah?
Sina budi la niulize, uko sure ama una guess? For better for worse, hivyo ndo unasema. Will you choose me over and over again?
Ai mamu, mimi nishakuelewa. Tulia kwangu, I'm gonna take it from here. Nitakosa ndo upate, my baby. Tajinyima unenepe, my baby. Ukinikosea mi ndo tasema pole my baby. So now will you marry me, baby? Ah, leo nimepatikana. Nimepatikana. Nimetoka soko leo nimepatikana. Nimepatikana. Ah, we mwanamke wewe, nimekupenda wewe. We mwanamke wewe, nimekuzimia wewe.
We mwanaume wewe, nimekupenda wewe. We mwanaume wewe, nimekuzimia wewe. Sitojibizana na wewe mpenzi wangu, nitajitolea kukuheshimu.
Sitobishana na wewe mpenzi wangu, najitolea kukuheshimu.
Sitojibizana na wewe mpenzi wangu, nitajitolea kukuheshimu.
Sitobishana na wewe mpenzi wangu, najitolea kukuheshimu. Ah, leo nimepatikana. Nimepatikana. Nimetoka soko leo nimepatikana. Nimepatikana. Ah, we mwanamke wewe, nimekupenda wewe. We mwanamke wewe, nimekuzimia wewe.
We mwanaume wewe, nimekupenda wewe. We mwanaume wewe, nimekuzimia wewe.
Pepo ya kuachana tunaikemea.
Ishindwe hiyo pepo. Kuachana tunaikemea.
Pepo ya kuachana tunaikemea.
Tunaikataa. Pepo ya kuachana tunaikemea.
Pepo ya kuchiti tunaikemea.
Ishindwe. Pepo ya kuchiti tunaikemea.
Hiyo pepo ya kuchiti tunaikemea.
Pepo ya kuchiti tunaikemea.
Utakosa ndo upate, my baby. Najinyima unenepe, Ukinikosea mi ndo nitasema pole my baby.
my baby.
So now will you marry me, baby? Ah, leo nimepatikana. Nimepatikana. Nimetoka soko leo nimepatikana. No, lo, lo, lo. Nimepatikana. Tunafanya vile Mungu anataka. Ah, hivi ndivyo Mungu anataka. Nikuvishe pete na wewe univishe pete. Tuhalalishe ndoa yetu mbele ya watu.
Sina budi la niulize, uko sure ama una guess? For better for worse, hivyo ndo unasema. Will you choose me over and over again?
Ai mamu, mimi nishakuelewa. Tulia kwangu, I'm gonna take it from here. Nitakosa ndo upate, my baby. Tajinyima unenepe, my baby. Ukinikosea mi ndo
Tulie kidogo, unajua hiyo tension pia ni mingi. Alafu nikishatulia nitakuambia basi.
Eh, ni sawa, basi usijali.
Beryl, nimekuprank. Ni prank. Nimekuprank.
Sijakushika. Nimekuprank.
Yaani prank no en haki mtu hajai ni prank. Lakini hiyo prank, hebu enda family planning.
Umeshikwa. Sawa, bye. Nimekuprank.
Ya, isikuwa unarekodi.
Mi nishakurekodi na kuanika.
Unajua ndekonya facial sisi.
Oh my God. Guys, this is the funniest video I've ever made. Acha niwaambie.
This is so funny anyway.
This is the funniest video I've ever made. Mmesikia tu vile mabeshte zangu, their reactions. Oh, the last one was just hell. Ananiambia mtoto hajafikisha na 2 months, unatoa nini? Toa mimba. Namwambia, ai, natoa mimba. And she's like, toa, utafanya aje na mtoi, na mtoi bado ni mdogo. Oh guys, that's the end of our vlog.
Yeah.
I think you've seen how it has went. It has been really funny and very enjoyable. Yeah, so remember to subscribe to our channel, like our videos, and kindly consider commenting. Yeah, ama babe, kuna kitu ya kuambia before we close down?
Hapana, I have nothing much. Utafinalize tu juu huyu mtoto pia naona ashaanza kulala na ndio mimi nimembeba hivi.
Oh guys, so I think that's the end of it. Yeah, we are just out. Keep it locked here.
Yeah.
Bye guys.
Until next time, right?
Bye bye.
Bye.